Kwingineko ni kuwa watu 4 wamelazwa katika hospitali mbalimbali za kaunti ya Migori wakiugua ugonjwa unaoshukiwa kuwa kipindupindu. Kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kiliripotiwa Ijumaa iliyopita. Wakati huo huo, wahudumu wa matatu na maafisa wa ukusanyaji ushuru wamekabiliana mjini Kakamega kufuatia hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuanzisha ushuru mpya bila kushauriana na umma.
Akithibitisha kuzuka kwa ugonjwa huo, naibu gavana wa kaunti ya Migori Daktari Gimunta Mahiri alisema wameanzisha uchunguzi katika kaunti hiyo ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu.
The only thing that we are as a county is the preparedness to handle such cases when there is an outbreak. We already are sure that we have contained already the 3 cases that are under treatment. We have dispatched the drugs to those facilities, and any kind of emergencies we are ready to handle. That's the preparedness we have. We have enough drugs to handle such cases. Yeah.
Katika kaunti ya Kakamega, uchukuzi wa umma ulitatizwa kwa saa kadhaa baada ya wahudumu wa matatu kukabiliana na maafisa wa ukusanyaji ushuru kuhusiana na ukusanyaji wa ushuru mpya.
Tunaomba ya kwamba gavana aingilie swala hili ili atatue mambo ya kutoa ushuru wa magari. Kama sio namna hivyo, sisi tutaendelea kulumbana nao kwa sababu ripoti mwenyewe hajaipata.
Kwingineko, idara ya urekebishaji tabia inashirikiana na serikali za kaunti katika kuimarisha uzalishaji wa chakula na utoaji huduma.
And we have agreed to collaborate with the county government that they can give us a cabro making machine. We make our own cabro, and they also contract us in various skills, in various areas to do some of their works.
Kwingineko, chuo kikuu cha South Eastern Kenya kimesema kitaanzisha ujenzi wa bewa la Mwingi miaka 8 baada ya ujenzi wake kuzinduliwa na iliyokuwa serikali ya kaunti ya Kitui.
We'll be wanting to see if we can be able to have the infrastructure that can help us to start a campus. And from that, I think we shall start building slowly on what we have and pray that one day that this can actually become a university.
Hatimaye, maafisa wa shirika la ukaguzi wa ubora wa mimea KEPHIS wameanzisha msako dhidi ya mbegu bandia za mahindi Narok. Maafisa hao wakiongozwa na Wilson CTNA walisema msako huo unakusudiwa kuwalinda wakulima na watumiaji wa bidhaa.
Our main objective was also to ensure that the seed that the farmers are getting are not counterfeit. And this is a risk of the farmers getting a low yield.